Tumezungukwa na maumbo mbalimbali, na hapa naomba tuelewane, sizungumzii maumbo ya miili ya watu, lakini kuna umbo moja tu linaonekana kuwa na nguvu kati ya yote, umbo la duara. Unaweza usinielewe kwa haraka, lakini naomba ufahamu kuwa vitu vingi sana vyenye maana kubwa katika maisha yetu vipo au vinaonekana kuwa na umbo la duara. Mwezi na nyota huonekana kama duara fulani. Ulimwengu unadaiwa kuwa duara, lakini pia hata katika picha za ibada za siri zinazofanyika kwa miaka mingi, watu huonekana wakichora maumbo ya duara au wao wenyewe kuwepo katika maumbo ya duara. Picha kadhaa kutoka sehemu mbalimbali za dunia zimewahi patikana zikionyesha maumbo ya duara ambayo hakuna mtu anaweza kuelezea. Na hivi sasa kuna jambo jipya limeanza na wanadamu wengi wameonyesha kuogopa, kwani watu wanajiuliza hii inamaanisha nini? Maswali haya yametokana na ukweli kwamba jambo hili si la kawaida. Video zimesambaa zikionyesha wanyama sehemu mbalimbali duniani wakizunguka katika duara, jambo ambalo si la kawaida, na leo tutapata kujua nini maana yake. Video hii iliombwa na mtazamaji wetu mwanamuziki Hama Q. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Licha ya kuwa tunawafuga wanyama, ni wazi kwamba kuna mambo mengi sana hatuyafahamu kuhusu wao. Hatufahamu ni namna gani wanawasiliana au wanawaza nini akilini mwao. Japokuwa jambo la tofauti linapotokea, moja kwa moja linatupa umakini kulifuatilia. Na moja ya jambo hilo ni kuhusu video mbalimbali zinazosambaa mitandaoni kutoka kwa watu tofauti tofauti, zikionyesha wanyama wa kufugwa na viumbe mbalimbali wakitembea katika duara kwa muda mrefu. Jambo hili si la kawaida, na kwa wengi hii ilikuwa ni mara ya kwanza kuona tukio kama hili. Wakiwa katika mtembeo wa namna hii, je, nini kinaendelea? Kwa nini wanyama hawa wasiofahamiana wala kuingiliana wanatenda jambo linalofanana? Kuna nini ambacho wanadamu tunashindwa kuelewa? Video ya kwanza kabisa ya tukio hili ilitokea huko China, ambapo mfugaji na mkulima mmoja aliiweka mtandaoni baada ya kukosa majibu ya kile alichokiona. Mfugaji huyo anadai kwamba alianza kuona tabia tofauti kwa mifugo yake ya kutembea katika duara. Baada ya kushuhudia tukio hili kwa siku kadhaa, alijua kuna umuhimu wa kushare na watu, hivyo akatega kamera za CCTV ili kulipata tukio zima na kuziweka video zake mtandaoni. Ndani ya muda mfupi, video hizo ziliwavutia watu wengi sana ambao walishangaa tukio hilo. Ulipofika muda wa kujibu maswali kwa nini wanyama hao wanafanya hivyo, kila mtu alikuwa na majibu yake, wengine wakidai kuwa wanyama hao wana ujumbe wanaotupa wanadamu, lakini tunashindwa kuelewa, na wengine walidai kuwa itakuwa ni tabia mpya ya wanyama kuwasiliana katika namna ambayo binadamu tunashindwa kuelewa, na wengine wakaenda mbali kwa kudai kuwa serikali zitakuwa zinafanya majaribio ya jambo fulani. Hakuna alionekana kuwa na jibu la uhakika. Baada ya video hiyo, video nyingine ilitokea huko Costa Rica ambayo ilionyesha farasi wakitembea katika duara kwa muda mrefu. Tofauti na video iliyotoka China, video hii ilionyesha kulikuwa na mashahidi, kwani kulikuwa na watu wengi waliosimama pembeni wakishangaa tukio hilo huku wakiendelea kurekodi. Katika matukio yote haya mawili, kulikuwa na jambo moja linalofanana katika matukio yote. Katika kila mzunguko kulikuwa na wanyama kadhaa wakiwa katikati ya duara hilo, wamesimama tu hawafanyi jambo lolote. Katika ile video ya China, mfugaji alidai kuwa wanyama waliokuwa katikati walikaa kwa muda mrefu bila kunywa wala kula, huku wengine wakiendelea kufanya mzunguko. Katika video ya farasi ya huko Costa Rica, mfugaji alijaribu kumtoa farasi mmoja aliyekuwa katikati na kumwingiza ndani, lakini siku ya pili alitoka na kwenda kujiunga na wenzie, akikaa sehemu ile ile aliyokuwepo mwanzo. Kwa kadri video hizi zilivyozidi kusambaa, ndivyo video nyingine zilizidi kuibuka zikionyesha wanyama wengine wakifanya tukio la kuzunguka katika mduara. Moja ya video ilionyesha viumbe wa baharini wakizunguka katika duara, mtindo ambao wanyama wa nchi kavu wamekuwa wakifanya. Vyombo vya habari navyo vilianza kuripoti kuhusu video hizi, huku maswali yakiwa mengi. Lakini kama unavyojua, hakuna jambo ambalo halipewi majibu, kwani kila mtu hujaribu kueleza vile anavyoweza kuelewa, huku wengine wakitaka kujipatia umaarufu kupitia matukio kama haya. Baadhi ya watu walidai kuwa hili si lolote, Ni matukio ya kawaida tu kwa wanyama na ya kwamba video zinazoonyesha matukio haya ni chache sana, hivyo matukio yanaweza kufanana tu. Binafsi sioni kama jibu hili ni toshelevu au sahihi, kwani ni wazi pasi na shaka hili si tukio la kawaida. Nilikugusia hapo awali kuwa kuna wengine wanaamini serikali zinajaribu mambo fulani katika wanyama, japokuwa haijaelezwa ni nini. Lakini katika nchi zilizoendelea wamekuwa wakiamini serikali zimekuwa na majaribio yao ya siri kutokana na ajenda fulani walizonazo ili kujipatia manufaa fulani. Lakini jambo hili limepingwa na watu wengi, kwani serikali haiwezi kunufaika na jambo lolote kwa wanyama hao. Moja kati ya jibu linalowashawishi wengi ni kwamba wanyama hao wamekuwa wakizunguka katika namna hii ili kutupa ujumbe fulani. Kama utaangalia vizuri, wanyama wote katika video hizi wamekuwa wakizunguka kuelekea uelekeo mmoja, mzunguko ambao unafahamika kama clockwise, yaani mzunguko wa saa. Hii imetafsiriwa na watu wengi kuwa wanyama hawa wanatupa taarifa wanadamu kuwa muda umekwisha na siku za mwisho zimekaribia. Wazo la kuwa tunaishi katika siku za mwisho si geni kwa wanadamu wengi, na kwa wengine limekuwa likizungumzwa tangu wanazaliwa, hivyo wengi wamezoea na kuona ni hadithi tu. Lakini sasa ikiwa ujumbe unaotolewa na wanyama kama inavyodaiwa, basi hakika mwisho umefika. Kwa wengine hii ni ishara ya jambo fulani la hatari. Kuna baadhi ya jamii duniani huamini wanyama wanaweza ona mambo fulani ambayo wanadamu hawawezi kuyaona. Hivyo kwa wanyama kuzunguka hivi inamaanisha kuna jambo fulani linakaribia kutokea duniani na wanyama wameshaliona. Kwa hiyo wanyama wanafanya hivyo kama namna ya kutoa taarifa au kujibu kulingana na unachokiona. Sasa jibu hapa ni lipi? Kwanza kuna jambo naomba ulitambue. Japokuwa video hizi zimeanza kuvuma na kusambaa mwaka 2022 na ikiaminika wanyama hawa wameanza tabia hizo mwaka huo, ukweli ni kwamba video hizi zipo mtandaoni tangu mwaka 2012, lakini ni katika mwaka huu ndio zimepata umaarufu na kusambaa duniani. Wataalamu wa masuala ya wanyama wamepinga kuwa kuna jambo la hatari au la kipekee, wakidai kuwa ni tabia ya kawaida kwa wanyama kufanya hivyo, na walidai kuwa kuna bakteria fulani wakiingia kwenye ubongo wa wanyama wanasababisha kuchanganyikiwa kwa wanyama, hatimaye wanyama wanaanza kutembea katika mzunguko. Lakini pia wakadai wakati mwingine huwa ni njia ya wanyama kujilinda na wanyama wakali ambao wanaweza kuwadhuru. Licha ya maelezo haya kuwa ya kitaalamu, baadhi ya watu wameendelea kupinga wakidai hayo ni maelezo rahisi sana kwa tukio la kipekee kama hili. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, wewe unahisi ni nini kinaendelea hapa? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.